Ni wakati mwingine mwanana kabisa tunakutana kwenye makala yetu ya kipindi chetu cha Jarida la Wanawake. Siku hii ya leo mimi nimetembea maeneo mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam ambapo nakutana na wanawake wameunda kikundi chao wanajiita Miracle. Mimi ninavyojua Miracle ni miujiza. Ni kwa nini wameamua kutumia jina hili na wanayapi sasa kama wanawake ambao sio mmoja lakini ni kikundi kwa pamoja waliungana. Wanakuambia umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hebu tukaone nguvu waliokuwa nayo inayowafanya wenyewe pia waweze kudumu kama wanakikundi. Mwenyekiti wa Miracle, karibu sana kwenye kipindi cha Jarida la Wanawake. Na kwa kuanza tu ukituelezea wewe ni nani, lakini ungetuambia historia ya kikundi cha wanawake ya Miracle ilikuwaje?
Kwa jina naitwa Febronia Albinus au maarufu Mama Miracle. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi hiki cha Miracle, ni kikundi cha kina mama. Kikundi hiki cha kina mama cha Miracle tunatengeneza bidhaa mbalimbali zikiwemo za kazi za mikono pia na usindikaji. Kila mama alikuwa anafanya biashara yake binafsi, lakini tukaungana tukawa tunafanya kwa pamoja. Na katika kufanya kwa pamoja huwa tunatafuta soko kwa pamoja. Tukisikia kuna maonyesho, kuna mahali tunaenda. Tukisikia kuna mahali kuna mkusanyiko tu wa watu wengi, tunaenda kwa ajili ya kutafuta biashara. Kwa hiyo kila mama ana ujuzi. Kuna wanaojua sabuni za maji, sabuni za vipande, mafuta ya kujipaka, kuna wanaojua kutengeneza sanitizer, kuna wanaojua kutengeneza dawa ya kutoa madoa, kuna wanaojua kutengeneza batiki, kuna wanaojua kutengeneza mapochi, na pia kuna bidhaa za afya ambazo ni chakula lishe, kuna juisi lishe, kuna maziwa ya soya. Kwa hivyo vyote tunavitengeneza kwa pamoja ili kila mama aweze kupata riziki, kwa sababu ni wamama ambao ni wajane, wengine ni wagonjwa, wanatumia dawa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo wanajipatia pesa ya kupata matunda na chakula.
Hao wamama wa Miracle wanatokea maeneo gani? Ili mtu awe mwanachama wa Miracle, kikundi cha Miracle, anatakiwa awe na sifa gani?
Mama wa Miracle ni mama yote mwenye moyo wa kufanya kazi, mwenye moyo wa kujitolea. Sisi tulio wengi tupo kanisani. Kuna kanisa ambalo lipo Gongo la Mboto. Kwa hiyo tuko pale wamama wengi, lakini hata pia mama nje ya kanisa tunamkaribisha. Mama ana moyo wa kujitolea, ana moyo wa kufanya kazi pamoja na sisi. Tuko wanachama mbalimbali, kuna wengine wanatoka Mbagala, wengine Bunju, wengine Buza, ila tunakutania pale Gongo la Mboto kwa sababu ndipo kama kikundi kilipoanzia. Sasa huku Vituka mimi ndo kama mwalimu, vitu vingi nafundisha mimi. Kwa mara nyingi tu tunakuja huku Vituka kwa ajili ya kujifunza. Lakini huwa tunakutania pale Gongo la Mboto kwa ajili ya kama kina mama tuna mambo mengi ya kufanya kama kina mama.
Ni kila mwanamama mwanakikundi yeye ana uwezo wa kufanya vitu kwenye kundi, ama kuna wengine hawawezi kufanya hivi, sababu sio kila mtu anaweza kufanya kazi za mikono.
Kuna wengine walifika hawawezi, lakini mpaka sasa hivi wanaweza.
Ndio.
Na hata akija mtu hawezi, tutaangalia uwezo wake upo kwenye nini. Basi tutamfundisha kulingana na anachokihitaji.
Tuambie lengo kuu kabisa la kikundi chenu ni nini?
Lengo kuu ya kikundi chetu ni kwamba kama mama inabidi kuwa na kitu kipato, kuendesha kipato katika familia zetu. Hata kama ameolewa, tunasaidiana na wababa kwa ajili ya kuongeza kipato kwenye familia zetu. Alafu wengine ni wajane. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kwamba kukaa, tusikae bila shughuli, tuwe na kitu cha kufanya. Na lengo kubwa tunachofikiria, labda ikiwezekana Mungu akituwezesha, tuwe hata na kiwanda kidogo cha kuweza kufanya. Tuwe sisi akina mama na pia tuajiri hata mabinti zetu na hata vijana, kwa sababu bado pia tuna watoto ambao ni vijana wanahitaji ajira, pengine ajira ni ngumu, lakini tutakapokuwa tumetengeneza kiwanda tukafanya kwa pamoja kwa ukubwa, basi tutakuwa na uwezo wa kuwaajiri.
Umezungumza kwenye kikundi ni kama kila mtu anafanya vitu yake mmoja mmoja kule majumbani. Kwa hiyo ni wakati gani akifanya mmoja mmoja pesa ni zake ama ni za kikundi? Ni wakati gani pesa zinakuwa ni zangu na ni wakati gani pia nakuwa nachangia kwenye kikundi?
Asante. Kuna vitu ambavyo mama anafanya mwenyewe. Alafu sasa tukiamua leo tunafanya kitu cha kikundi, labda tuna oda ya unga wa lishe. Kwa unga wa lishe unatakiwa kilo ngapi? Tunazichanga kina mama, kama inatakiwa labda ni shilingi 50,000 mahitaji, tunanunua, tunatengeneza kwa pamoja, tunaandaa kwa pamoja, tunauza kwa pamoja. Kwa hiyo ile inakuwa ni ya wote. Lakini mama kama ataandaa mwenyewe nyumbani inakuwa ni kwa faida, kwa sababu tuna biashara pamoja, kila mtu ajikimu na mahitaji yake, na bado pia kuna ya pamoja. Labda tunahitaji kutengeneza batiki au tunahitaji kwenda kwenye maonyesho sehemu fulani, tunahitaji kutengeneza mapambo ya ndani, yanagharimu shilingi ngapi? Labda ni 200,000. Tunaichanga ile 200,000, tunanunua material, tunatengeneza, tukishatengeneza tunaenda tunauza. Tutakaporudi sasa tunaangalia tumepata faida kiasi gani. Basi tunaingiza kwenye mfuko wetu, siku ya siku tunaigawana.
Unazungumzia mpaka mnakumbe mnasindika mpaka unga lishe. Hebu tuambie vitu mnavyovifanya sasa kwa uhalisia ili tuweze kujua wale Miracle wanafanya hiki na hiki na hiki.
Unga lishe. Aha. Miracle kama Miracle kwanza tunajihusisha zaidi kwenye tiba lishe. Tuna unga wa lishe, unga ambao ni unga wa tiba, unga maalum kwa watu wa matatizo ya mifupa, kwa watu wazima. Kuna vitu tumevichanganya hiyo ambavyo vinaboresha mifupa.
Kuna unga wa lishe ambao ni mzuri kwa watoto. Watoto ambao wanatakiwa kuelewa darasani, wanakuwa. Kwa hiyo kuna vyakula ambavyo tumeviweka mle vinavyosisimua ubongo, vinavyofanya mwanafunzi aelewe, afahamu, atunze kumbukumbu na aweze kuichambua taarifa kwa usahihi. Kwa hiyo vipo vya unga maalum wa hivyo.
Mm.
Kuna unga maalum ambao wa baba. Kuna wababa ambao wanahitaji wapate lishe maalum kulingana na nguvu, na wababa ambao wanahitaji nguvu wafanye kazi katika hali ya nguvu. Kwa hiyo kuna unga ambao unaweza kutumika na familia nzima, kwa wazee, kwa watoto, kwa wagonjwa, kwa vijana. Kwa hiyo tunao unga maalum wa mahitaji maalum, na tunao pia unga ambao unatumika tu na mtu yoyote.
Mm.
Tuna maziwa ya soya ambao ni soya hii tunayoilima Tanzania. Tunaiandaa, tunatoa vitu vingi. Tunaweza tukatoa maziwa, tukatoa soya drink ambayo inakuwa kama majani ya chai, badala ya majani ya chai. Badala ya kutumia majani ya chai au kahawa, unakuwa unaitumia hiyo kama ndio kinywaji.
Mhm.
Tunaweza tukatengeneza hiyo hiyo soya tukaiandaa kama jibini au cheese.
Mm.
Tukatengeneza hiyo hiyo soya tukapata kitu nyama. Watu wa wengi ambao wanakatazwa au kutokana na afya zao hawatumii nyama za wanyama kutokana na magonjwa au na vyovyote imani, mwingine haamini kwa sababu mnyama anamwamini.
Mm.
Kwa hiyo hatumii nyama. Kwa hiyo asikose protini. Kwa sababu protini nayo ni muhimu mwilini na nyama ni chanzo kizuri cha protini. Kwa hiyo kwa kuangalia hilo tukaona tuje na mbadala wa nyama ambao ni nyama ya soya. Kwa hiyo mtu anapotumia nyama ya soya anakuwa tena amemzidi hata yule mwenye nyama, kwa sababu anayekula nyama, nyama ana magonjwa, nyama ni mamalia. Nyama amezaliwa amenyonyeshwa, kwa hiyo ana magonjwa kama alionao mwanadamu. Lakini unapotumia soya, soya haina magonjwa yale kama alionao mnyama. Kwa hiyo pamoja na kuwa utakuwa na magonjwa mengine, soya yenyewe itafanyika tiba, itakuwa mbadala.
Mhm.
Kwa hiyo katika soya inaweza ikatoa matokeo mazuri sana kwa watu wa kansa, kwa watu wa TB, kwa watu wa HIV, kwa watu wa kifua kikuu, kwa sababu soya ina protein kwa wingi na bado hapo hapo ina virutubisho vingi na vitamini nyingi. Kwa hiyo mtu anapotumia maziwa ya soya au nyama ya soya yuko salama zaidi kuliko hata yule anayetumia nyama ya wanyama, kwa sababu kumbuka mnyama yule anachinjwa, na anapokuwa anachinjwa wakati ule kuna adrenaline inamwagika, anatengeneza hasira. Kwa hiyo kula nyama nyingi kunatengeneza hasira, na hasira nyingi ni stress, na stress nyingi ni magonjwa. Kwa hiyo unapotaka kujiepusha na magonjwa, epuke kula nyama ya wanyama, lakini unapotaka kupona zaidi ule nyama ya soya au maziwa ya soya, inakuwa salama zaidi kwa mlaji.
Hongera sana, mazungumzo yako ni mazuri. Tunavyoonekana hapa tuna vitu vichache vichache, lakini kule nyuma ya pazia ambapo kunatengenezwa mpaka maziwa na chakula lishe ni kukubwa zaidi. Elimu hiyo iliipata wapi ya kuweza kujua kutengeneza hizi vitu mpaka ukawa unamiliki kabisa kikundi na unawafunza kutengeneza?
Kwa upande wa elimu mimi nimechukua nutrition. Nimesomea masomo ya nutrition.
Mm.
Kwa hiyo nafahamu vitu vingi sana nutrition. Alafu pia nimejifunza mambo mengi kuhusu tiba mbadala. Chakula vipi kinaweza kikaleta miujiza ndani ya chakula. Jinsi gani unaweza ukala hata bilinganya kama tiba na ikakutibu magonjwa mengi ambayo ungetumia gharama kubwa au pengine ungetumia dawa nyingi, lakini kwa kutumia bamia tu unaweza ukapona, kwa kutumia ngano unaweza ukapata faida nyingi. Kwa hiyo elimu ninayo na niseme kwamba kwangu nimeiona imenisaidia vitu vingi. Baada ya kuona imenisaidia vitu vingi nikaona nisibaki nayo mimi kama mimi, niwashirikishe na mama wengine.
Mm.
Kwa maana nimekuwa nikitoa sana ushauri kwa wagonjwa, nimetoa msaada sana kwa wagonjwa, nimetembelea wagonjwa wa nyumbani, na hata kwenye semina mbalimbali nikihudhuria huwa nafundisha vyakula mbalimbali, kama ni vya wagonjwa wa kisukari, au mtu anataka kupunguza uzito, au mtu anataka kupunguza kitambi, au mtu anataka kutunza tu ngozi yake. Kwa hiyo anapotumia vile vyakula, vile vyakula vina msaada mkubwa, hata kama anatumia tiba za hospitali, lakini bado muhimu kwake atumie vyakula ambavyo ndio tiba sahihi kwake, ambao ndio kusudi la Mungu. Mungu aliumba chakula tule tushibe, pia tupone magonjwa yetu, kwa sababu Mungu alijua tutachoka, alijua tutachakaa.
Mhm.
Kwa kupitia vyakula mwili utapata ukarabati. Kama tunavyokarabati magari, tunakarabati nyumba, mwili nao unahitaji ukarabati. Ukarabati wa mwanadamu kwenye mwili wake unatokana na chakula, kwa sababu mwanadamu ana mahusiano makubwa na chakula, kwa sababu kupitia chakula, chakula kimetoka ardhini, ardhi imebeba virutubisho vingi. Kwa hiyo mwanadamu anapokula chakula anabeba virutubisho viko kwenye ardhi, na mwisho wa mwanadamu huyu ni ardhini.
Virutubisho lishe.
Kwa hiyo kuna connection.
Kwa nini jina Miracle sasa? Nakuja kupata picha. Kwa nini mmetumia jina The Miracle?
Miracle. Miracle tunataraji miujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila Mungu hatuna chochote tunachokifanya. Na vingi tumevifanya tumeona kama ni miujiza kwetu, kwa sababu kupitia hivi vyakula tunavyoviandaa tunaweza tukaandaa supu tu, lakini mtu akaitumia ile supu kwa utaratibu unaotakikana na ikampa miujiza.
Mm.
Mtu akatumia juisi tu, pengine ya matembele, pengine ya mchicha au pengine ya ubuyu, na akapata kitu ambacho hakukitarajia, kwake ni muujiza. Kwa hiyo muujiza ni miracle.
Mwenyekiti, mara nyingi kuendesha kikundi sio kazi rahisi, lakini mliungana kwa lengo la kuweza kusaidiana kuinuana kipato na kuweza kwenda kwenye masoko. Ni masoko yapi mmeshaweza kushiriki kwa pamoja na mkajiona kwamba kweli kikundi chetu kinafanikiwa kimasoko na kujiendeleza kiuchumi?
Sawa. Tumeshashiriki maonyesho mbalimbali Kama Nane Nane, maonyesho ya Sabasaba, lakini mara nyingine tunakuwa tunashindwa, gharama inakuwa ni kubwa ya kujikimu kwenda kwenye maonyesho. Sasa kama tunaenda kwenye maonyesho kujitegemea ni gharama kubwa unapokaa kipindi cha maonyesho. Kwa hiyo sasa kama kina mama uwezo wetu ni mdogo tunakuwa tunashindwa, lakini kama tungekuwa tuna nafasi nzuri tungeweza kutoa, yani tungeweza kuitoa hii elimu au kutoa hii huduma kwa upana sana, kwa sababu elimu ipo, ujuzi upo na kina mama wako vizuri. Hata tukipata oda ya kilo 100 ndani ya siku 3 tutakuwa tumetekeleza kama vifaa vyote vipo, kwa sababu kina mama wako tayari kuacha usiku usingizi na wakafanya kazi watimize ile lengo, kwa sababu tumedhamiria kujikomboa kupitia kazi zetu.
Wateja wenu wa kazi zenu ni kina nani haswa hasa?
Haswa haswa tunapozungumzia maziwa ya soya, wateja wengi ni wale ambao wanafahamu huduma yangu, maana mimi mara nyingi huwa nazungumza kwenye vipindi kama natoa tiba. Kwa hiyo kama mtu ana shida, ameumwa, ana tatizo, labda shida wa mama ambao hawapati ujauzito, labda mirija imeziba au kwenye uzazi kuna shida, mayai yapevuke wakati, wanatoa oda ya maziwa. Wenye TB huwa pia wanatoa oda ya maziwa. Na mara nyingine wengi tu wananipigia kwa sababu wanafahamu. Tunaomba maziwa, naomba niletee maziwa sehemu fulani, au mwingine anakuja kufuata, naomba kesho utakuja kufuata maziwa lita ngapi. Kwa hiyo ni hivyo, hatujawa na moja kwa moja kwamba tunapeleka maziwa, tungetamani hata tupeleke supermarket. Kuna wakati nilishajaribu niweze kuyasindika hata niyasambaze madukani, lakini gharama ikawa kubwa, maana ikabidi niende TBS, niende TFDA, niende huko. Kwa vile vyote ilikuwa kwangu ni gharama, kila chakula inabidi ukipime. Tuko kwenye process hiyo na tunatamani tufanye hivi kwa sababu ni faida ya Watanzania wengi. Tunapotumia maziwa ya soya, soya tunailima wenyewe nchini, na wakulima wa soya hawaoni faida yake kwa sababu watu wengi soya hatuitumii kama tunavyoifahamu. Lakini kama tungekuwa tuna kiwanda cha kuzalisha, wakulima wa soya wangeongezeka, kwa sababu soya ni faida. Unapokuwa umelima soya, unapokuwa na soya ni zaidi ya kuwa na kufuga ng'ombe nyumbani, kwa sababu soya ina faida karibu kila kitu, hakuna kitu unatupa. Faida yake ni kubwa, kwa sababu ni chakula, bado pia ni tiba.
Lakini umeniambia kwamba kuna wale wamama wanaofanya vitu kule nyumbani kwao na wamesema wanajiki, wana sabuni. Wameshaweza kuinuka kwenda kuuza kwenye supermarket au wanatarajia wateja wao kuwa ni kina nani ili waweze kuinuka?
Kwa sasa hivi wateja wakubwa ni majara wanaotuzunguka, ndio ambao wananunua. Sasa tunauza kwa kiasi kidogo, kwa sababu mtu anachukua jiki ya shilingi 1000 mpaka wiki ijayo tena ndo anachukua. Lakini kwa jinsi tunavyotengeneza tulitarajia kama tungekuwa tunauza kwa wingi, kwa sababu mahitaji ya jiki ni mengi, isipokuwa sasa jinsi ya kulifikia soko, kujua ni nani yuko wapi na anahitaji. Kuna wanaotengeneza sabuni za maji, kuna wanaotengeneza hand wash. Kwa hali pia ni hivyo, na sasa hivi tunatengeneza sanitizer. Baada ya tatizo hili kuwepo kunawa mikono, tukatengeneza sanitizer. Na wakati huo huo wateja bado hawana mwamko wa vile wa kununua, kwa sababu mahitaji, gharama zinakuwa kubwa, lakini tungependa kama tungeweza kupata soko au oda watu wakatupatia tukatengeneza. Tunaweza kutengeneza kiasi kingi tu kadri watakavyohitaji.
Kwa hiyo unazungumzia mtaji ni tatizo kubwa. Kama kikundi mmeweza kunufaika na yale mapato ya serikali ya 2% kwa wanawake?
Bado ndo tulikuwa kwenye taratibu hizo za kufanya. Mtaji ni tatizo, kwa sababu wamama wengi wako katika mazingira magumu. Yaani wamama ambao walihitaji kusaidiwa, sasa wamekaa watakusubiri kusaidiwa, watakusaidia nani wakati mwenyewe hajisaidia. Kwa hiyo tukaamua walau tuwe na kitu mkononi, hata kama unaomba msaada una kitu unajua kwamba nimeshaanza mpaka hapa, ili anayekusaidia ajue anakutoa hapo mpaka mahali pengine. Kwa hiyo hatuna mtaji mkubwa kihivyo, ni kwamba tunaungaunga tu hivyo hivyo.
Juisi nazo umetuambia ni chakula, lakini vile vile bado pia kuna juisi ya tibalishe.
Tunayo juisi nzuri ya tibarishe ambao humo ndani yake kuna vitunguu swaumu, vitunguu maji, malimau, mbegu za papai, kuna tunda linaitwa au chakula kinaitwa figiri au radish, iko kama carrot lakini yenyewe nyeupe. Pia tunaichanganyia humo na matunda mengine yanaitwa amla, ni machachu. Kwa hiyo tunapochanganya ule mchanganyiko, tunapoitumia inatibu magonjwa mengi sana Blandina.
Hiyo ni juisi ama ni chungu?
Haina uchungu, ni uchachu.
Mimi najua juisi ni tamu.
Hiyo ina uchachu fulani. Haina utamu ule. Unajua vitu vingi vitamu vimetupelekea kwenye shida. Ila tutarajii utamu wa kushiba. Ile ni tiba, kwa sababu tunapokunywa kitunguu saumu kinaanza kufanya kazi yake mwilini, inatibu magonjwa karibu 40. Tangawizi magonjwa 25. Kwa jinsi ilivyotengenezwa, kila kimoja kinafanya kazi yake kwa uhakika. Tunaweza tukanywa wote hapa na kila mmoja akatoa ushuhuda kwa jinsi yake. Kuna mwingine ameshughulika naye kwenye mapafu, kwa watu ambao wenye shida ya kupumua, makohozi, kikohozi, pumu, TB yote inahusika. Watu wenye matumbo makubwa, hao wenye Presha, wenye mafuta mwilini. Yaani inashughulika na mambo mengi kwa sababu itakachokuta tumboni, itakachokuta kwenye damu, itakachokuta kwenye ubongo, itakachokuta kwenye mapafu, yenyewe inashughulika nayo. Kwa hiyo niseme kwamba kupitia hii juisi tunamuona Mungu. Mungu akishughulika nayo. Hakuna aliyekunywa akakiri udhaifu. Kuna mama ambao walikuwa hawajapata mimba kwenye ndoa zao, wamekaa muda mrefu, lakini kwa kutumia hii juisi wana watoto na kama
Ni wameweza tu kuweka ile imani naweza kupata. Nadhani ama hata mimi nitaitumia, nitaweka imani kwa ajili ya hili tumbo langu nalo.
Asante. Tena lazima nikupe. Yaani hapo nitakupa tu direct yani. Yaani ukawe shuhuda.
Mama
Kwa sababu utakapoitumia utakuwa shuhuda. Leo msikilizaji anayeangalia, mtazamaji anayeangalia kipindi hiki atakapoangalia baada ya miezi miwili ataona kuna utofauti. Kama utaitumia kwa usahihi.
ambayo ndio hii hapa, hiyo ambayo hiyo ndio jinsi ya miujiza.
Ambayo ndio hii hapa. Hii hapa dozi ya mtu mzima ni lita 6. Kwa hiyo unapotumia asubuhi unakunywa milizi 200, mchana 200, jioni 200. Kwa siku unatumia milizi 600. Kwa hiyo ndani ya siku 10 unakuwa umetumia lita 6. Kwa hiyo unapotumia hii kuna kitu utakisema kabisa mbele za Mwenyezi Mungu.
Tumbo litaisha.
Tumbo litaisha. Kama ni mafuta yaliyoko mwilini yanayobakia ni yale ambayo mwili wako unahitaji. Yale yasiyohitajika na mwili, yale ya ziada yanaondoshwa. Kama ni
Yaani litaisha hivyo hivyo, nakula na maugali wako na maubwabwa yako na mawanga yako, unaendelea kula kama kawaida, tumbo litaisha ukinywa tu.
nitakupangia diet.
Oh, sema hivyo. Unajua mwingine atasema tunakunywa.
Nitakupangia na diet. Unapotumia hii inakwenda kusafisha kile kilichoko kule ndani. Kama ni damu chafu, kuna mtu mwingine anasumbuliwa na majipu, mwingine anawashwa, hana sababu ya msingi ya kuwashwa, akatumia dawa nyingi za kuwashwa, lakini anapotumia hii inakwenda kusafisha damu. Mwingine shida kuona.
Zote umezisoma kwenye kitabu ama ulipata ufunuo?
Yote nimejifunza, nimepata kwenye kitabu. Alafu isitoshe ninajua tiba za vitu hivi kwa kutumia. Na katika kuchanganya pia kuna mahali nilipojifunza kwamba kuchanganya mchanganyiko huu bado unakuwa bado uko salama.
Mama Miracle, una mengi sana mazuri, na uzuri ni kwamba yote mnayoyafanya mnamshirikisha kwamba na imani ya uwepo wa Mungu kwamba mnaweza mkafanikiwa. Kwenye kazi nyingi tunazozifanya changamoto zipo ni nyingi mno. Au kwa sababu nyinyi mko chini ya kanisa changamoto hazipo? Mnakutana na changamoto zipi na mnatumiaje ile adhara ya kanisa kuweza kupeleka mbele huduma mnazozifanya kama kikundi?
Asante. Kuhusu hadhara ya kanisa, ni wateja wetu, lakini hatutegemei sana kanisa kwa sababu hivi vitu tunavyofanya ni vya jamii nzima. Kila mtu, sio wa kanisani hata sio wa kanisa, anaweza akatumia. Kwa sababu kila mtu anatumia maziwa, kila mtu anaweza akatumia hiyo juisi tiba, kila mtu anaweza akatumia batiki akavaa na akapendeza, kila mtu anaweza akatumia sabuni. Tunapenda kuifikia jamii yote, sio watu wa kanisa tu. Sisi tuko pale, lakini tuna uwezo wa kutoka na kufanya nje ya kanisa pia, kwa sababu tunajihusisha na jamii zaidi. Na kuhusu changamoto tunazopitia ni kama hivi nilivyozungumza kwamba mitaji yetu ni midogo. Tunaungaunga tu akina mama, kile kidogo mtu alichonacho hivyo tunapeana. Hatujawa na msingi mkubwa, mtaji mkubwa sana. Na kubwa zaidi soko. Tulitamani kama tungepata soko, tukapata tenda, hata tukapata mwekezaji akitukamata akasema, kina mama, mimi nataka mnakuwa nyinyi wenyewe mnatengeneza shilingi ngapi, faida shilingi ngapi, 100,000. Mimi nikiwapa milioni 1 mtapata faida shilingi ngapi? Tukakaa naye sisi tukatengeneza tukafanya. Tuna vitu vingi vya kufanya na hata hapa tu tuna vichache, lakini kama tungeweza kuonyesha vitu tunavyo vingi. Kwa hiyo changamoto yetu sana ni soko na huo mtaji tunakosa. Na mama wengi ni kwamba ni wamama wa hali ya chini mno, wana mazingira magumu.
Sasa huo mtaji ndio ile pesa ya 10% ya fedha ya halmashauri, 4% yake kila halmashauri inaenda kwa wanawake na haina riba.
Kwa wanawake. Haina riba, ndio tuko kwenye process.
Kwa nini sasa tunalia wa mtaji wakati serikali imeshatuwekea kipengele? Au hapo tatizo linakuwa ni lipi?
Tatizo kuna kusubiri, alafu vitu vingi vya kufuatilia na mpaka usajili. Usajili kama kikundi kuna gharama za kusajili zenu wenyewe. Wakati huo huo mna muda wa kusubiri, sio kwamba mtaenda tu mtaomba wakati huo mtapata, kuna foleni kubwa kule. Kuna watu wengi wanaosubiri. Kwa sasa ule muda wa kusubiri tumeshafanya, tunasubiri.
Kujitahidi mmejitahidi, bado mnasubiri. Sawa sawa.
Kwa sasa tuna malengo mengi, tuna mipango mingi tunajiandika.
Na Miracle imani ni kwamba lazima mtafanikiwa.
Tutafanikiwa, tunamwamini Mungu.
Wapatie Watanzania wito wanaokutazama kule waliko, wengine wamekaa nyumbani wamekata tamaa, hawajui cha kufanya. Wengine wanasema sasa mimi nifanye shughuli gani? Lakini nadhani shughuli mnazozifanya kila mtu popote pale alipo anaweza kuzifanya. Hata kutengeneza ile jiki, hata kutengeneza sabuni. Nadhani kila mtu anaweza kutengeneza sabuni.
Ndio.
Unawaambiaje? Na mwisho wa siku sabuni inatumiwa na kila mtu popote pale alipo. Unawaambiaje Watanzania?
Yaani wito wangu kwa Watanzania ni kwamba pasiwepo na mtu wa kukaa asiseme hana kazi.
Na ikiwezekana sasa hivi tumerahisishiwa, tumeambiwa Tanzania ya viwanda. Sasa kiwanda hiki usipoanza katika udogo wako, katika uchache wako, huwezi ukamiliki jengo ukasema nitatengeneza kiwanda. Vile unavyoanza kidogo, Mungu atakujalia utapata kikubwa. Kwa hiyo sio mtu akusema sina kazi, kazi zipo nyingi na sisi hapa tulizonazo ni baadhi tu. Bado kuna wasindikaji wa mboga mboga tuko nao, wanalima mboga, wanatengeneza mboga, wanakausha. Na unaikausha mboga, wakati wa mboga nyingi tunazihifadhi. Ili wakati wa mboga zinapokuwa adimu tunazitumia. Kwa hiyo vipo vitu vingi vya kufanya kama kina mama, kuna wanaoshona, kuna wanao design, kwa mfano kama nguo yangu hii. Mwana kikundi amedesign. Kuna vitu vingi vya kufanya. Mama asiwepo akasema kwamba mimi sina kazi ya kufanya. Hakuna. Kila mwanamke au kila mtu kuna kitu ambacho Mungu amemkusudia akifanye chini ya jua. Hakuna mtu ambaye amezaliwa afike tu amke asubuhi ashinde akae jioni ahesabu sifuri, hakuna. Kila mtu ana kitu chake ambacho amekifanya. Kwa hiyo yoyote anayetusikia ni kwamba ajitie moyo, hata kama anaona kwa sasa hivi hajapata mwangaza, muombe Mungu au tuwasiliane. Nitampa mawazo, ana nini yeye, ana wazo gani, ana interest yake ni nini? Basi nitaanza naye kuanzia hapo, nitamshauri. Ni wengi ambao wamenitafuta, tumeongea nao, walikuwa hawawezi. Sasa nilikuwa siwezi, hata sijui nitafanya nini. Na kuna mwingine namkuta, dada wewe fanya hivi, kwani usifume hata vitambaa? Ah, siwezi, sitapata mteja, fuma. Hajamaliza hata vitambaa vingapi, anashangaa mtu anampa oda.
Mama Miracle, mwenyekiti wa kikundi, asante sana kwa kuwa nami kwenye jarida. Mtazamaji hapo ulipo, ni matumaini yangu umeweza kuelimika vya kutosha. Unavyotuona hapa na tunavyozungumza, unaona ni vitu vidogo tu. Unavyoona Mama Miracle anavyozungumza, unamwona anazungumza kiulaini, kiwepesi, lakini ukipiga picha kiuhalisia, mambo anayoyafanya ni makubwa. Mambo anayotengeneza kwamba na kutengenezea chakula lishe pamoja ni dawa, tena ni vitu halisia, ni malighafi ya hapa hapa kwetu Tanzania. Anakuambia wewe ukiweza kulima maharage ya soya ni kama umeweza kuweka ng'ombe 10. Je, unafahamu hiyo elimu? Anapatikana na namba yake ya simu utakuwa unaiona tu inavyotembea hapa kwenye hii screen yetu hapa tulipo. Hata hicho kidogo unaweza kutengeneza kikawa kikubwa. Na nakwambia usikae nyumbani useme kwamba huna kazi ya kufanya. Kazi za kufanya zipo ni nyingi mno. Tusikate tamaa, tunaweza. Miracle ni miujiza, na miujiza itatendeka kwenye maisha yako ukiwa na imani. Biashara zitaendelea, maendeleo yatakuwepo na hatutakuwa na fedha. Naitwa Blandina Sembu pamoja na wenzangu tulioandaa kipindi hiki, na nikushukuru wewe kwa kuwa nami. Kwa heri kwa sasa, tuonane wiki ijayo.
Tutakukumbuka daima Blandina Sembu. Ulikuwa kiungo thabiti katika jarida la wanawake. Pumzika kwa amani mpendwa wetu.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.